Naam, mtazamaji popote pale ulipo, hapana shaka upo vyema kabisa, ujambo. Na mara hii basi tunakuletea updates hii, habari ya masikitiko ambayo hakika ni huzuni, simanzi, majonzi kutokana na tukio la kinyama ambalo limetokea. Ni kwamba habari ni ya kusikitisha mno, inamhusu mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 ambaye ni mtoto wa mmiliki wa saluni ya Jojo Ladies Point iliyopo Dodoma, Zaituni Shabani. Sasa bwana, habari ambazo zimetufikia hapa inaelezwa mtoto Grayson aliyekuwa anaishi kwenye familia yake maeneo ya Majengo Mapya Area D Dodoma ameuawa kinyama kwa kukatwa kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake na watu ambao wasiojulikana. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na taarifa rasmi kuhusiana na kifo hicho itatolewa. Lakini kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabaazi ameeleza kuwa bado jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kifo hicho. Mtoto Grayson amekutwa ameuawa kwa kujeruhiwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani na watu wasiojulikana. Mtoto Grayson atazikwa leo katika makaburi ya Kilimo Kwanza mara baada ya ibada itakayofanyika kuanzia majira tu ya mapema hapo. Na hivi tunavyozungumza tayari simanzi, majonzi, huzuni zikiwa zimetawala Dodoma kwa kifo hiki cha kinyama zaidi. Mtoto huyu ambaye ni mdogo kabisa, umri wake miaka 6, ambaye watu wamekatisha kabisa uhai wake kinyama namna hii. Watu wanafikiria sasa, ndicho ambacho kipo katika vichwani mwa watu kwamba kwa kitu hiki ambacho kimejitokeza, pengine nini chanzo, nini shida? Umri wake ni mdogo, miaka 6. Je, ameuawa kwa kisasi cha namna gani? Ama ameuawa kwa vuta ni kuvuta namna gani? Ama ameuawa kutokana na nini? Ndicho ambacho sasa watu wamekuwa wakijiuliza kutokana na tukio hili, kwa sababu pengine kama angekuwa ni mtu mzima basi watu wangesema kuna sababu za hapa na pale, lakini wengi wanasema kutokana na umri wake mtoto mdogo bado ni malaika tu. Kitu gani ambacho kimemkumba mpaka kuweza kufariki dunia ama kufariki dunia kwa hivi? Kwa hiyo ndio taarifa hiyo ambayo kwa sasa imetanda huzuni, simanzi, majonzi, huku baadhi ya majirani wa eneo la tukio wao wanaeleza kwamba hakika ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa karibu katika maeneo yao. Mara nyingi wamekutana na matukio ya watu wazima kwa hapa na pale ama mara kadhaa kuuawa, lakini sio kwa mtoto mdogo huyu mwenye umri wa miaka 6 kuweza kufanyiwa kitendo cha kikatili hicho cha kinyama ambacho kimejitokeza. Kwa hiyo inaingia katika rekodi ya matukio ya kinyama zaidi kwa sababu umri wake na tukio kubwa ambalo limefanyika bado haijafahamika ni siri ya namna gani. Giza limetanda, hakuna anayejua kitu gani ambacho kimejitokeza mpaka unyama huu kufanyika. Pengine taarifa ya jeshi la polisi itakapokuja sasa hadharani, itazungumza hadharani kwamba wao ndio wana shughuli kubwa ya kuweza kuchimba ukweli na uhalisia kwamba yupi ambaye amefanya unyama huu. Sisi kazi yetu ni moja tu, kukuletea taarifa hizi ambazo zimejitokeza, kifo hiki cha bwana mdogo ambaye hivi tunavyozungumza Grayson Kanyenye hatunaye tena, umri miaka 6, ni mtoto wa mmiliki wa saluni ya Jojo Ladies Point iliyopo jijini Dodoma, Zaituni Shabani. Kwa hiyo ni simanzi, huzuni, majonzi. Sisi kama Costa TV tunatoa pole tu moja kwa moja kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wamekutwa na msiba huu mkubwa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, basi jina lake na libarikiwe ama liimidiwe. Naam, endelea kusubscribe channel yetu ili kupata taarifa mbalimbali zingine ambazo tutakuwa tukikuletea. Tupo na wewe sambamba kuendelea kukujuza mambo mengi kemkem ambayo yanajitokeza.